Anatuhakikishia kwamba maisha yetu ni Kristo, bali yeye hatuwezi, bila yeye sisi hatuwezi. Bado anatuhakikishia hapa katika kitabu cha Wafilipi, bila yeye sisi hatuwezi. Tunafaa tujifunze ya kwamba yeye ndiye baba yetu. Chochote tufanyacho tunafaa tumuhusishe na yeye atatuidhinishia yale yote ambayo tunafaa tufanye katika maisha yetu. Tukiangalia katika hicho kitabu mstari wa 23, sababu ni mlinzi. Yeye ni mlinzi, anatupenda na nitamuona kwa mwisho, tuishi naye na ni vizuri zaidi. Tutaishi na yeye, lolote tufanyalo tutaishi ndani yetu, na lolote tufanyalo tutaishi ndani yake. Yeye anasema tu kwamba sababu mimi mulinzi wenu, anapenda, anawapenda sisi, anatupenda sisi kama wanawake, kama watoto wake, na atatulinda kwa lolote lile ambalo tunamwabudu na kumuomba, ili atatutimizia, kwa sababu kwa imani, wakati tunapoanza tunamuomba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 25 kitabu hicho hicho, tunapomkumbuka yeye ana hakikisho ya kuishi ndani yetu nasi ndani yake. Yeye ni hakikisho tu, amesema kwamba yeye atakuwa ndani yetu na sisi tutakuwa ndani yake. Yeye anatuhimiza pia kwamba kwa lolote lile sisi tumuite yeye, aitike, akuwe ndani yetu na sisi tukuwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lolote lile ambalo tunafanya tu akiwa ndani yetu, hatuna lile ambalo linaweza kufanya ama lienende kinyume na mapenzi yake. Ila hali katika hali ya maisha ya kawaida, inafika mahali unaweza kuwa umefanya kitu lakini kinachukua muda hakijatimika. Inafika mahali tunakata tamaa. Lakini hapa anatuhimiza kwamba tuinue macho kwake, na yeye kama Mungu wetu, yeye Baba yetu, atatutimilizia vile tutakavyo. Tunapoangalia mstari wa 28 wa hicho kitabu, inatuhimiza tukiwa naye hatuogopi kwa lolote. Kinaweza fanyika kitu mpaka ifike mahali katika maisha yako ukaona ya kwamba umefika mwisho. Ikafika ya kwamba sasa unapoangalia mbele, uangalie nyuma ama kando, hauoni hatima yoyote ile katika maisha yako. Ama mimi siona hatima yoyote nitokapo katika maisha yangu. Lakini hapa anatuambia kwamba tusiogope. Lolote lina kusudi, linalofanyika lina kusudi katika maisha yetu. Na sisi linapofanyika katika maisha yetu, yeye ako pamoja nasi kwa lolote lile. Analijua kwa nini limefanyika katika maisha yako. Kusudi la lile lolote ambalo linafanyika, sisi kama binadamu tunayo utofauti, tuna tashwishi, lakini yeye anayo sababu kuu. Anajua kwa nini hiki kimetendeka kwa wakati huu, kwa nini hiki kimetendeka wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kuna siku nyingine nilikuwa naambia Wakristo hapa, kuna siku niliweza kwenda kule Kipungani. Kuna watu nielezea story, kuna siku nilienda kule Kipungani. Lakini ile hatua nilifika mahali pia tukaona ya kwamba hapo kutoka hapa kwenda Kipungani ni ile hali ya kutumia usafiri wa maji kama kawaida. Lakini ilifika mahali ile boti sijui nini ilifanyika kwa wakati mchache kabisa, chini ya dakika moja tu kila kitu kilikuwa kimeshageuka. Ile boti inainama polepole polepole, sisi wenye tulikuwa kwa ile boti linatubwaga polepole kwa maji, kwa maana sasa kila mtu alikuwa ameshajua yote yamekwisha. Lakini Mungu alitenda maneno yake, aliona ya kwamba muda wetu bado, akatunehemesha. Lile boti likafanya nini? Lilikuwa limeinama kabisa. Nini kitu ilikuwa imebakia ni kwamba maji sasa yaingie kwenye boti.
Kila mtu, hata kwa sababu kila mtu alikuwa ameshtuka, sisi tulibaki kila mtu amekaa na ametulia. Lakini boti lilirudi pole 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 pole, na mwisho tukaona tena liko katika hali ya kawaida. Na hicho kitu kilifanyika. Wakati mwingi wanasema ya kwamba mawimbi ndio hugeuza boti, lakini ile wakati hicho kitu kilifanyika, bahari ilikuwa imetulia kabisa. Hatukuwa na kitu chochote kile ambacho kilikuwa kinafanya nini, kilikuwa pale kwa ajili ya kusababisha kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ako pale pamoja nasi. Kwa ile dhoruba iliyokuwa mahali pale wakati ule, Mungu alikuwa nasi, alidhihirisha. Kwa pale hatuwezi sema pengine tulisema tukaomba tukafanya nini, kwa maana ilikuwa wakati ambao sisi ambayo hawezi jitambua, lakini tulijikuta kila mtu amenyamaza na Mungu akatenda yake aliyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu ambacho tumesomea somo la pili, Yeremia 29:11 hadi 17. Hivi vitabu vitatu kuanzia kwa Zaburi somo la kwanza hadi somo la tatu linaoana katika maudhui yake ambayo inatuambia kwamba bado tunalo tumaini. Tunalo tumaini tunapoinua macho yetu katika Bwana. Tunalo tumaini kwa lolote lile ambalo tunaitekeleza hapa duniani. Tunapoendelea kulinda, tunapoendelea kuomba huyu Mungu, bado tunalo tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunalo tumaini. Hivi vitabu zote zinatoa hakikisho kuwa yeye atujua na kila chochote tunachofanya yeye anatujibu, na kila lolote ambalo tunaweza muomba yeye atatujibu. Kwa maana kila wakati huyo Mungu wetu, yeye kila wakati anatuwazia mema. Mawazo yetu kama binadamu kwa binadamu tunaweza wakati mwingine kutupotoke tuwaziane maneno mabaya, lakini huyu Mungu kila wakati anatuwazia sisi mambo mema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ametuhimiza tu kazi yetu ambayo tunafaa tufanye ni kumwomba, na mahali popote ambapo tunahisi ule ugumu, tuinue macho yetu kwa Bwana ili yeye atatusikiza na atatujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoinua sauti yetu, tunapoinua macho yetu, hapa hakikisho ni kwamba tunapojua katika masomo, tunaposoma katika maneno ya Injili ni kwamba huyu Mungu wakati ambapo ametuagiza tuinue macho yake kwake, macho yetu kwake, na hakikisho ya kwamba yeye hasinzii. Atatuona tunapoinua macho yetu sisi kumwangalia, atasikia maombi yetu tunapomuomba, kwa maana inasemekana kwamba kulingana na neno ni kwamba Mungu wetu inasemekana si kiziwi, na wala huwa hasinzii. Kwa hivyo sisi jukumu letu ni moja tu, kutekeleza vile Zaburi imetuambia, vile somo letu limetuambia, tuinue macho yetu kwake pahali popote ambapo tunahisi ule ugumu katika maisha yetu. Anataka tu jambo moja, tuinue macho kwake, na yeye yu tayari kutuona na kusikiza yale yote ambayo tunawasilisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwita tutamuona, na kumuona lazima tumtafute kwa moyo wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa tunaongelea neno la imani. Wakati mwingine kwa maisha kitu inaweza fanyika ambapo imani inaweza kukutoka, ukose kujua kwamba huyu Mungu yuko kweli hapa duniani, lakini sisi hapa kitabu kimetuambia kwamba tunapomtafuta Tunapoinua macho yetu juu mbinguni kwa roho na kweli, tunapomwabudu kwa moyo wetu, tunapomwamini ya kwamba yeye yupo na tunamtafuta na moyo wetu wote, basi yeye wakati wake hufika kulingana na makadirio yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutakuwa pale ya kwamba tuseme ya kwamba hili limechelewa. Wakati mwingine huwa tunakata tamaa mpaka tunaona hili ama lile limechelewa, hili ama lile halijafanyika kulingana vile tunataka. Lakini hapa ni hakikisho ya kwamba tunapomtafuta kwa roho na kweli, tunapomwamini kwa moyo wetu wote, kwa moyo wa ukweli, yeye ako tayari kusikia maombi yetu, kwa maana masikio yake sio ya kiziwi na macho yake hayasinzii. Inatuona kila kuchao na kila kutwao, inatusikia usiku, inasikia mchana. Wakati tumelala bado yuko pale nasi, wakati tumeamuka yeye yuko pale nasi, anatembea nasi popote tuendapo. Wakati tumeamuka amejua shughuli zako za siku mpaka vile umefika hapa, ametuongoza, amekuongoza wewe, na yeye ako na kusudi na wewe kuishi mpaka wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ama wewe tukimtafuta kwa moyo mmoja, kwa yule anaweza kuwa ametangulia ama amefungwa ama amepotea, atahakikisha kwamba atamrudisha. Tunaposoma mstari wa 14, mstari wa 14 katika kitabu cha Yeremia, mstari wa 14 katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 29. Hicho ndicho kichwa kitabu chetu cha pili, somo letu la pili. Kwa wale ambao wameingia, Zaburi yetu ya siku ilikuwa Zaburi ya 121 kuanzia 1 hadi 8, ambapo ni yote. Somo letu la kwanza limepatikana katika kitabu cha Wafilipi 1:21 hadi 30, na somo letu la pili limepatikana katika kitabu cha Yeremia 29 mstari mdogo wa 11 hadi 17. 29 mstari wa 14 inasema, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amesema atawarejesha. Atawarejesha kivipi? Kulingana na imani yako ama imani yako mimi na wewe. Katika hali ya maombi, katika hali ya kawaida ya maombi, kuna jambo ambalo ama mmoja wetu ama mwingine anaweza kuja asilishe maombi aseme ya kwamba hili na hili katika maisha yangu haliko sawa. Ama wewe mwenyewe unapokuwa katika hali yako ya maisha unaona mwenzako hayuko sawa. Lakini nasema ya kwamba tunapokuja hapo wakati mwingine katika zile hoja zetu za maombi, tunapoomba, sio mimi sio wewe, lakini mmoja wetu popote pale anaweza kuwa amefungwa, anaweza pata kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunafaa kufanya nini? Tumuombe, tuinue macho yetu kwa Bwana aliye pale mlimani, kwa niaba ya wale wote ama kwa niaba ya wale ambao hawawezi ndio kwa njia moja ama nyingine, hawawezi pata ile nafasi ya kuinua macho yao kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tujukumike ili tukaweze kuinua macho yetu kwa Bwana kupitia maombi yetu, kupitia sadaka za sala zetu kwa niaba ya wale ambao ni wafungwa, Wakaweze kupata kufunguliwa. Kwa wale wote ambao wanaweza kuwa na shida mbalimbali wakaweze kupata urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kama binadamu tunafaa tumuombe huyu Mungu kwa lolote lile ambalo tunaweza ona ya kwamba limetuzidi katika maisha yetu ya kawaida. Ametuambia kwamba tuinue macho kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoinua macho kwake, ataona sisi tumeshamuita katika maisha, tumeshajua ya kwamba yeye yupo na yeye ataitika kwa wakati wake. Sisi tunapokumuita, sisi tunapoinua macho yetu, yeye atatutazama, na yeye ndiyo mwingi wa huruma, atatuhurumia na aturehemu kwa lile lolote ambalo sisi tunamuita kwa sababu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwisho ni kwamba tuwe wale ambao wanafaa wafanye kulingana na mapenzi yake. Tuwe wale ambao tunaamini ya kwamba huyu Mungu yupo kwa wakati wote ule ambao tunamuita. Tujue ya kwamba huyu Mungu hamna siku yeye husinzia, na inasema ya kwamba sikio lake si nzito, hawezi sikia maombi yetu. Tumuombe kwa lolote lile. Kama kuna mahali pengine unaweza kuwa umesema umeendea mwenzako nyuma, unasema Mungu inua macho yako umuombe ili akusaidie mwenzako ama yule ambaye unaweza kuwa umemkosea, ukaweza kupata msamaha kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hakuna jambo lingine tunapoenda juu ya kumtukuza huyu Mungu, tunapomuita kwa lile lolote, tuinue macho kwa Bwana wakati tumeshatakasika mbele zake, ili wakati unapoinua yale macho juu ya Bwana Yesu Kristo, wakati unapomuita akuone ya kwamba kwa kweli huyu mtu wangu ananihitaji wakati huu katika maisha yake, ama kwa niaba ya mtu fulani hoja imetajwa, akubali sadaka zetu tunapoinua macho yetu na kuwasilisha mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mubarikiwe, na mubarikiwe tunapoendelea na ibada yetu, na hili ndilo himizo letu kwa ajili ya masomo yetu ya leo. Na tuombe. Baba yetu katika jina la Yesu, kwa hakika Mungu Mfalme, tunaweza kosea katika maisha yetu mahali popote pale, lakini umetuhimiza ya kwamba tuinue macho yetu kwako ili ukaweze kuwa pale juu ya maisha yetu. Ndiposa wakati huu tunakuomba, ee Mungu Mfalme, ukazidi kuturehemu mahali popote ambapo Mungu Mfalme tunaweza kuwa tumenenda kinyume na mapenzi yako. Tuombe ukazidi kusimama nasi tunapoinua macho yetu. Ewe Mungu Mfalme, ukasikize maombi yetu, ukatuone katika macho ya huruma na ukatuweke katika hali bora ya maisha yako na kuelekeza neno lako mbele katika jina la Yesu. Ni asante kwa ajili ya vipindi zote ambazo ziko mbele yetu. Ewe Mungu uzibariki na ukatutangulie. Na kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi Mr. Manana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Samuel kwa ajili ya neno hilo, ama kwa ajili ya himizo, ama kwa ajili ya kutufundisha asubuhi ya leo kutokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu nimekuongezea kazi ambao hukuwa umetarajia. Hata mimi last week yote nilikuwa mgonjwa,